Leo sasa bibi harusi wetu mtarajiwa chukua ya kisu, alafu nyanyua juu. Nyanyua juu. Alafu unashusha taratibu kwenye keki ambayo umeelekezwa. Twende namna hiyo. Shusha, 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 shusha. Haya, kata. Makofi na vigelegele. Haya, niombe mtaalamu akusaidie sasa. Niombe mtaalamu akusaidie.
Anything when you do for this life, my brother, not for your head. Oh. If you get the money, you don't get it. So some people go the best say.
Mtoto mtarajiwa ameomba atawalishe wazazi na baadaye atawakabidhi kipande cha keki kizima ambacho itakuwa kama zawadi yake. Niombe sasa tuelekee kwenye meza ya wazazi na sahani yako tukawalishe wazazi wetu wapendwa kabisa. Walishe wazazi. Mwambie mama asante sana. Namna hiyo. Makofi na vigelegele. Anaenda kwa baba. Baba, asante sana, umenilea vyema, ukali wako ndio umenifanya nimekuwa mtoto mwema. Asante sana baba. Wengine mashangazi, wajomba, babu na bibi, asanteni sana. Wajomba na mashangazi, asanteni sana. Asanteni sana wazazi, nawashukuru namna hiyo, nilea vyema, nawashukuru sana.
Sio kwamba wale waliozaliwa vipofu, viwete na viziwi walitenda dhambi. Sio kwamba wale waliokufa kwa ajali walidhani hawafai mbele zake Mungu. Mbona wewe miaka yote umesafiri kwa magari, wamefika ndege, umefika salama. Na wengine wana shida nchi zao, wanaugua na ovyo, wanakimbia ovyo. Sio kwamba wewe ndiye
Niombe sasa mama mzazi atamlisha mwanae na baba pia ningeomba baba mzazi amlishe pia mwanae, ingependeza sana. Amkupatia. Asante sana mama, nakushukuru. Sasa ninakuacha rasmi